Naona mpenzi wangu shika.
Yaani shapa kivipi yani?
Huko nitaenda kwa mwenyewe. Si unajua tena nyumbani nimemwogopea mama, kuna mahali naenda.
Wewe nisikilize. Mimi nakupeleka mpaka kwenu pale nakuacha nje, mimi narudi nyumbani. Si ushanielewa? Hivyo tu.
Mpenzi wangu. Tatizo mama mtata.
Basi sawa. Wewe kama mama kuondoka mwenyewe, sawa, hamna shida. Mimi nakuacha.
Sawa mpenzi wangu, lakini kitu kimoja na sina shida.
Hamna shida, mimi siwezi kukusaliti bana. Usiwaze kabisa. Wewe ni wa kwangu sasa hivi, kwa relax. Ushaona?
Sawa.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli. Okay, poa basi nikuache.
Niage. Nitakuta kuniaga.
Nikuage tu.
Niage, kesho nitakuja. Unajua natoka asubuhi nje.
Kweli? Sasa wewe ndo kuniaga mimi jamani, yani
Ah, mimi nataka leo niage. Kila siku nakuaga wewe tu. Ah, nakuaga.
poa basi nakupenda.
We mama vipi kuziba njia?
We binti, unisikilize. Yule kijana uliyokuwa naye naomba umwache mara moja.
He? We mama unaongelea nini? Kijana yupi?
Umjue yule kijana uliyokuwa naye ni mchumba wa mwanangu.
Ha? Hiyo mimi sijui, hajaniambia. Kanifuata kanitongoza, mimi mwenyewe nishampenda. Kwa hiyo hata mtajua wenyewe.
Sasa kitakuja kukukuta kitu kibaya, usije ukajuta. Utakuja kujuta katika maisha yako.
Aka? Naona namtisha ama? Mimi nishampenda. Eti mchumba mwanae? Mimi ndo nishampenda. Sitashika na kitu chochote, atajua mwenyewe.
Oh, vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawaida.
Da mwanangu, mimi nimekuita hapa na jambo moja. Alafu mwenyewe unaelewa mazingira yangu, mimi sio mtu wa kukaa sana wala nini. Kuna mazingira mwanangu, nataka nikuelekeze hapa. Ujue kuna demu nilimpangilia. Kwa hiyo anataka kuingia, alafu mimi mwenyewe mazingira yangu sio mtu wa kukaa sana. Mimi kidogo nanyakua majembe naondoka. Si unaelewa? Mimi nimekuita hapa nahitaji funguo kutoka kwako. Kwa hiyo mimi kesho nishenyete.
Kwanza wewe demu mwenyewe anatoka maeneo haya haya au anatoka huko?
Sio mbali, ni maeneo haya haya.
Maeneo haya haya. Kesho saa 7.
Saa 7 tu.
Sasa kama kesho saa 7, sasa kwa nini unaomba funguo leo sasa?
Sasa mwanangu, funguo zipo tatu. Nitolee mimi moja, wewe utabaki na mbili.
Au sio? Sio kesi kwa sababu wewe mwanangu na mimi napenda sana mtu akiniambia kwamba ana mchumba ni ghetto ana namsupport sana. Nani kuliko hata mtu akiniambia masuala ya msiba.
Wewe fanya tu hivyo mwanangu, mimi kesho nicheze vizuri.
Mimi napenda sana. Funguo hii hapa hii. Unaiona hii? Hapa zipo 5. Hii hapa, ona hii. Hii maana mimi pale natumia. Achana hii ya kitasa, natumia hii hapa ya funguo, hii ya kufungua. Kuna kufuli pale. Hii. Hii ndio nafungua pale. Kwa hiyo pale akiingia fresh. Sema kitu kimoja sasa nataka nikwambie. Huyo demu mnene mwembamba?
Sio mnene, sio mwembamba. Tunajua mademu wetu hawa size ya kati tu.
Size ya kati.
Sio mnene, sio mwembamba.
Kwa sababu kama mnene mimi kitanda changu ile chaga ile mbovu, yani kama mtu uzito kizidi lazima mshuke.
Hilo haina shida, wewe usijali. Yaani itakuwa mimi nitaanzia chini.
Utaanzia chini?
Mimi nitaanzia chini kitandani, nitalala tu kidogo, then tutaondoka.
Basi ila nataka kitu kimoja.
Mwana.
Sema zingatia ustaarabu katika kiwanja changu. Si ushaelewa?
Mimi nimekupata.
Unapokikuta kiwanja kiko safi, pichi nzuri, unavoondoka baada ya kumaliza mechi yako, ile pichi uiache vile vile kama ulivyoikuta. Sawa?
Usiwaze.
Poa.
Wewe ndugu yangu bwana.
Unajua nini mpenzi?
Niambie.
Jana wakati nasindikiza kwenda nyumbani muda ule, nimekutana na kizee, kibibi fulani hivi. Ananiambia tu wewe achana na Samdai yule bwana mchumba ni wa mtoto wangu. Kwa hiyo kumbe una mwanamke mwingine, si ndio?
Mwanamke gani huyo? Mimi sina mwanamke. Kwanza huyo mzee yukoje?
Bibi fulani hivi mwembamba.
Ah. Huyo nishamjua. Huyo mzee anakaa bondeni pale, achana naye bwana. Mimi sina mwanamke zaidi ya kwako wewe. Au unasemaje?
Mimi mtaamini.
Ndio hivyo sasa, nisikilize mimi. Wewe kuwepo ni wewe tu peke yako. Sijui ushanielewa.
Sawa.
Achana nao. Sawa. Sasa sikia. Ya kwanza mimi nikaoge hapa afu nakuja.
Sawa.
Poa basi.
Unanikumbuka? Unaogopa eh? Sasa leo ndio mwisho wako.
Nani baby? Wetala. Mpenzi. Oa baby. Amka basi chapa basi tumalizie jamani. Muda huu. Wetala. Oa Tala. Amka basi tumalizie rafiki yangu, baki viwili tu jamani. Tala. Vipi? Tala. Wetala. Tala.
Kidagaa,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa, nimeridhishwa sana na binti yako,
Ndiyo mkuu.
kwa sababu namuona ni binti ambaye ana roho mbaya sana kwenye kazi yetu,
Ndiyo.
yaani anafaa.
Ndiyo.
Ila mwanzo ile moyo wangu ulisita sita kumpa mikoba, kwa sababu ulivyoniambia kwamba unataka kumpa mikoba, roho yangu ilisita sana kumpa mikoba, lakini anafaa.
Ndiyo mkuu.
Anafaa sana, ila ningependa ajichunge katika zile siku zile, maana kuna siku 60 zile, bado siku 10 tu. Naomba umueleweshe kila kitu, asije akapata mimba. Akija akipata mimba ameharibu kila kitu.
Haya, sawa mkuu. Nitamwita na nitamweleza yote, mambo yatakuwa sawa.
Sawa sawa.
Hakuna kitachoharibika.
Sasa basi, kwa leo naona hakuna cha zaidi, tukapumzike kwa.
Ndiyo. Sawa mkuu, nimekuelewa.